Welcome to Webuye County Hospital. Mimi ni daktari msimamizi wa hospitali ya rufaa ya Webuye ama the medical superintendent. Jana usiku tulikuwa na ajali ya barabara ambayo ilifanyika katika barabara ya kutoka Webuye kuelekea Lugulu hadi Kitale ambayo ilihusisha gari ya trailer. Na kwetu sisi kama hospitali tulipata majeruhi 21. Kati hawa majeruhi 21, madaktari wetu na wahudumu wa afya wote katika kazi ambayo walifanya ambayo ni nzuri, tuliweza kuokoa maisha ya watu 16. Watu watano walifariki wakipata matibabu hapa katika hospitali. Mmoja kati ya hao watano tulijaribu kumfanyia upasuaji lakini hatukufaulu, alifariki akipata hiyo huduma katika chumba cha upasuaji. Alafu pia kuna miili 10 ambayo ililetwa katika hospitali katika hifadhi yetu ya maiti kama wamefariki watu 10. So kwa ujumla tulipata watu 31 ambao walihusika katika ile ajali waliletwa hapa katika hospitali ya Webuye. Tunasema pole sana kwa familia na kwa jamii ya Webuye kwa kupoteza wapendwa wenu. Kama hospitali tutafanya kila juhudi kuokoa maisha ya hawa ambao wamelazwa katika hii hospitali. Kuna wamama watatu wajawazito wasito ambao wanahudumiwa katika hospitali yetu. Kuna wazee na pia kuna kina mama, lakini tunaweza sema Mungu ametusaidia na wote wako katika hali salama. Kwa hivyo tuendelee kuwaombea na tuendelee kufanya kazi na tuendelee kushirikiana kama jamii na hospitali ili tukaweze kusaidia hizi familia. Jambo lingine ambalo nataka kufanya, hospitali yetu iko na a psychologist, kuna psychological services kwa familia ambazo watu ambao wamepata majeruhi na pia wameshuhudia hii ajali, wote ambao wanataka psychosocial support, we as a hospital will provide. Number two, pia tuna ngojea washirika wetu wa Red Cross, wamenipigia simu wakaniambia pia wako njiani, pia wanakuja kupeana huduma ya psychosocial support.
Bise nibyo nigundue nandi naumie ningile muno, mala badakitari babukule hatua haraka kabisa, banja khushughulikila sikila mbele naumie kumurwe kuno, mala aba banjila muno paka bakhupa x-ray ne khusona. Abwene awo nibo babene banchetile nebambutumila paka bandera paka ninolila bulayi ata enyala nalomaloma nyala nesisikhakho busa kisechabele ta.
Jirani yangu alikuwa amepata accident hapo kwa barabara, watu wanapiga nduru na nikakimbia nikaenda huko nione. Nilipofika huko kwa hiyo harakati, hatujui trailer ilitokea wapi, nikakuja hata mimi sifahamu venye nilikuwa, lakini nilijipata niko kwa pikipiki na kuletwa hapa hivi district.
Ile nilisikia nduru kwa barabara, nikachomoka kwa nyumba kwenda kuangalia nini inaendelea kwa nyumba. Kufika huko watoto kijana wawili wamekongwa wako chini kwa barabara. Sasa kidogo nasikia lori natoka Lugulu imechomoka mbio, ikatangulia kunikonga na huyu mzee mwenye amelala kwa jirani yangu huyu, ikaenda mbele ikakonga kijana msichana ya mtoto yangu, tena ikakonga msichana ya mtoto yangu. Sasa mtoto mmoja mkubwa Bibi yake amekufa, ako mochari. Wa pili wamemtoa nini mimba, ako mahututi kwa wodi huko. Na mimi sijiwezi, mimi natafuta tu kibarua ndio nikule kwa boma.